Usiku wa Juni 28, 2021 zilifanyika tuzo za BET huko nchini Marekani, na kutokea East Africa iliwakilishwa na Diamond Platnumz ambaye Watanzania wengi walimtakia heri sana na kuposti kwenye page zao wakimwambia Diamond aweze kushinda. Japo Diamond hakushinda na tuzo hiyo ikaenda kwa msanii Burna Boy ambaye ni msanii kutokea kule Nigeria, lakini Diamond alifarijika zaidi na kuona Watanzania wengi walivyoungana kwa pamoja kumtakia yeye heri. Sasa Diamond amezungumza au Diamond ameeleza kuhusiana na furaha yake baada ya kuona Watanzania wengi walimtakia heri juu ya yeye kushinda tuzo hiyo ambayo hakufanikiwa kushinda. Kwenye Instagram page yake Diamond Platnumz ameandika, kupitia tuzo hii nimeona ni kiasi gani Watanzania tuna umoja, upendo na kuthamini vya kwetu. Nawashukuru sana kila mmoja wenu kwa upendo mkubwa mlionionyesha. Ni faraja kuona dunia inapotaja nchi zenye wanamuziki bora Tanzania, Tanzania inatajwa. Ni jambo la kumshukuru Mungu na naamini wakati mwingine tutaibeba na nitafarijika kesho na kesho kutwa, msanii mwingine pia akiwa katika jambo la kuwakilisha taifa. Tumpe nguvu kama mlionipa. Sisi ni Swahili Nation, sisi ni taifa la Waswahili. Baada ya Diamond Platnumz kuandika hivyo, baadhi ya watu wengine tena wakaja wakampa moyo, akiwemo Jason Msigwa ambaye alikuja akaandika, hatukupata tuzo lakini tumeongeza heshima. Kudos Diamond Platnumz, wa Tanzania tunajua wewe ni mshindi, mpambanaji, mzalendo wa kweli na mwanamuziki bora sana Afrika na duniani. Tutaipata wakati mwingine. Thanks BET Awards for nomination, Luta continua. Huyo ni Gerson Msigwa. Lakini pia waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo Innocent Bashungwa akaja akamwambia, umeitangaza nchi yetu, umetangaza sanaa ya muziki wa Tanzania, umetangaza utamaduni wetu kupitia vazi maridadi la Kimasai. Maendeleo ya sanaa na uhifadhi wa mila na desturi vinaweza kustawi pamoja. Hongera sana Diamond Platnumz.